Yes, ni time nyingine tena ikiwa ni Mei 9, Happy Mother's Days kwa mama wote duniani ambao wamehusika kuingia pale leba, basi tuseme tu shout out kwao na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa bless kwa kuwa tunajua ni nini hasa ambacho wamama wote duniani wanakuwa wanakipitia tu pale ambapo wanadiriki kumweka mtoto tumboni miezi 9 na mpaka kumlea, hatimaye kuweza pia kutimiza baadhi ya majukumu katika masuala na mwingine kuja kuwa mama na wengine kuwa baba, hivyo tu yani. Tuseme tu Happy Mother's Days kwa mama wote duniani, akiwemo basi pia mama yangu na mimi hapa niseme tu Happy Mother's Day kwa mama wote. Tunawapenda sana mama wote, tunatambua umuhimu wenu duniani na nyie ndio Mungu wa pili hapa duniani. Basi tu nipende kuwashukuru nyie ambao pia mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Sauti ambayo unasikia kwenye mic ni Sports Lady, mwanamichezo wako Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. So mpaka sasa hivi right now tutakuwa tunatambua kile kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya jana ilipokuwa inachezwa ama ilipotarajiwa kuchezwa mechi ya Simba pamoja na Yanga, mahasimu hawa, ambapo ni Vodacom Premier League round ya pili, mchezo wa pili ambao walikuwa wakutane siku ya jana, na ni mchezo ambao takribani mwezi mzima ulikuwa ukipigiwa promo, mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu, mchezo ambao kila mtu alikuwa attention. Watu mbalimbali wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kwenda pale jijini Dar es Salaam kwa Mkapa kushuhudia mchezo huo, lakini pia tumeshuhudia pia kuna mmoja ya wababa ambao ametoka kutokea Kigoma na tangia Aprili 15 alianza safari yake akiwa ni mwanariadha ambaye alikimbia kwa miguu na ametumia takribani wiki 2 kuweza kukimbia na kuja basi kushuhudia tu mtanange huo wa Simba pamoja na Yanga. Lakini kitu kilicho happen siku ya jana ni kitu ambacho kimeandika historia na kitaingia katika historia ya Mei 8, mchezo ambao umeweza kuvurugika na sababu nadhani kila mtu anazijua na anazitambua. Yanga ikisimamia kanuni, ikisimamia sheria, ikisimama kidete kuhakikisha basi kanuni zilizowekwa zinatekelezwa, lakini Simba na wenyewe wakitumia busara zao basi kuhakikisha pia wanatii sheria ambazo wanatii agizo ambalo walilipata. Wote kwa wote walifanywa kwa vile ambavyo wao walihisi ni sahihi. Mchezo ulikuwa uchezwe saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini mchezo huo basi saa chache kabla ya mchezo tulipata kushuhudia takriban masaa kama 4 hivi tulipata kushuhudia taarifa zikisema kwamba mchezo huo umesogezwa mbele masaa 2, badala ya kuchezwa saa 11 basi ulipaswa tena uchezwe saa 1 kamili za usiku, kitu ambacho kilileta shida kidogo, na shida pia ilianzia pale ambapo Yanga walisimamia msimamo wao wakafikisha timu yao uwanjani kwa muda ambao unatakiwa ule uliokuwepo awali, wakafanya warm up. Tunashuhudia pia Deum na yeye waliweza kufunga goli lake yeye mwenyewe kama ambavyo tulishuhudia, lakini mara baada pale unatakiwa usubiri dakika 15 kama mchezo haujachezwa basi una uhuru wa kuweza kuondoka. Yanga wakaondoa timu uwanjani mara baada ya zile dakika, lakini pia Simba wakaja uwanjani na wenyewe kwa muda ambao ulisogezwa, wakaja muda ambao unafaa, wakafanya warm up na wenyewe and then na wenyewe wakapita hivi mara baada, mchezo ukaahirishwa na wenyewe wakaamua kuondoka. Basi kitu kama kile pale, shutuma zote, lawama zote sio kwa Simba wala sio kwa Yanga. Shutuma zote basi zimeiangukia serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini pia TFF pamoja na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wananchi wamedondosha lawama huko, manake mpaka sasa hivi hatujapata kutambua sababu za mchezo ule kusogezwa muda mbele ilikuwa ni nini, kitu ambacho kimesababisha mpaka mchezo kuweza kuhairishwa. Sababu zilikuwa ni nini? Hazijatolewa sababu za msingi. Kuna sababu za msingi kama maafa na vitu vingine, basi ndio unaweza ukasogeza mchezo kwa masaa machache, lakini kama unataka kubadilisha muda unatakiwa takriban masaa 24 ndipo hutoe taarifa kwa timu husika. Bodi ya wameza Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kutoa kauli yao siku hii hapa leo. Wametoa taarifa kwa umma kutoka shirikisho la soka ama mpira wa miguu kwa hapa Tanzania, naizungumzia TFF, Tanzania Football Federation. Wameandika hivi, naenda kunukuu taarifa. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba na Yanga iliyokuwa ifanyike jana ihairishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiri kuangalia kwenye televisheni, kusikiliza redioni na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulikia hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Tunawaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana na kwa karibu na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imekuwa ikishirikiana na serikali kama mdau wake mkuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hili kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tulivyoelekeza bodi ya ligi, TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hili. Pia itakutana haraka na klabu hizo Simba na Yanga. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Mei 9, 2021. Basi wameielekeza kutoka kwao, imepelekwa moja kwa moja katika bodi. Kwa nini mchezo ule umehairishwa? Wao walitoa taarifa uchezo saa 1, lakini bodi ikaweza kuahirisha mchezo huo. Ni kwa sababu zipi za msingi ambazo zimesababishwa mchezo huo uweze kuahirishwa? Wanataka kutambua hilo, lakini pia wameahidi basi kulishughulikia pia wao kukaa na serikali pamoja na vilabu hivyo vya Simba pamoja na Yanga ili kujua tatizo lilipoanzia na hatimaye kutatuliwa. Kwa kweli hasara ni nyingi. Tunajua kabisa hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania nzima, basi watu walijiandaa kufunga maskrini kwa ajili ya big match kama hiyo. Watu waliwekeza vitu pesa zao tu kwa ajili na wenyewe wakaweza kupata pesa kupitia mechi hiyo, lakini ndio hivyo tena, haikuweza kuchezwa. Kwa kweli imeleta hasara kubwa, imehuzunisha walio wengi na kushusha tampo ya ushabiki wa mpira. Sidhani kama itakuwa ni rahisi tena kuweza kutangaza kupromo na watu wakajaa kama ambavyo waliweza kujaa jana uwanja wa Taifa kuweza kushuhudia mchezo ule pale wa Simba pamoja na Yanga. TPLB, nizungumzia bodi ya ligi kuu Tanzania bara, imeelekezewa hilo, inatakiwa ijibu na yenyewe kwa nini mchezo huo uliweza kuhairishwa. Bana, wadau mbalimbali wanasema wametoa maoni yao kufuatia tukio hilo. Huyu anasema kwamba hakuna mtu aliyejiuzuru kwenye hili, lakini huyu hapa anasema kwamba tunataka mjiuzuru wote, hatuwataki, yani hatuna imani nanyi tena, mnaendesha ligi kwa mihemko tu, mkiamua mnafanya mnachojisikia. Huyu mwingine anasema kwamba mngekutana na hao serikali na klabu jana hiyo hiyo kabla ya mechi kusogezwa mbele, shame on you kutuharibia mpira wetu. Huyu anasema kwamba mngejihudhuru tu. Huyu mwingine anasema kwamba halafu kuna watu wakipewa mamlaka wanajiona miungu tu, yani nchi ya kiboya hii. Wadau ni wengi kweli wameweza kutoa maoni yao wakishangaa pia swala hili pia la kuweza kuelekezewa kwa bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Mtusubiri na tushuhudie. Kazi yetu ni moja tu, kuendelea kukuletea update zote zitakazoendelea kuhusiana na sakata hili. Mimi naitwa Rehema Hamisi, hebu endelea kuifuatilia Dream Online TV.